Tuangazie uso Minembwe. Wapiganaji wa Wazalendo wamefanikiwa kudhibiti kijiji cha kimkakati cha Rugezi katika nyanda za juu za Fizi, Kivu Kusini, kwa kuwatimua waasi wa Twirwaneho na Red Tabara, washirika wa M23 RDF AFC. Hadi sasa habari za ndani zinaripoti kuwa kuna mapigano makali hivi sasa, huko Wazalendo wakielekea katika kijiji cha Minembwe. Waziri Mkuu wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Matata Ponyo amehukumiwa miaka 10 gerezani na mali zake kukamatwa pamoja na kupigwa marufuku kugombea kwenye uwadhifa huo. Mahakama ya Kikatiba pia ilimhukumu kifungo cha jela kwa ubadhirifu wa fedha zilizotengewa mradi wa kilimo wa ufugaji wa Bukankonzo. Wakati wa kusikiliza kesi yake mnamo Aprili 23, ambapo waziri mkuu huyo wa zamani alikataa kushiriki, mwendesha mashtaka wa umma aliomba hukumu ya miaka 10 kwa kiongozi huyo. Mradi huo wa majaribio wa buga ya kilimo ya Bukankonzo ulikuwa unachukua eneo la ekari 80,000 mahili ambao ulilenga kuchangia kupunguza umaskini na kuongeza tija ya kilimo. Kesi ya kukamatwa au ya kupatikana na hatia ya Matata Ponyo, Wazalendo wa Manyema waingia mtaani jana na kushutumu rais wa DRC kuwalinda ndugu zake wanaoiba jamhuri. Wanadai kufungua barabara ya Corneille Nangaa iwapo mtoto wao atakamatwa.
Chasse à l'homme judiciaire dont sont victimes les Maniémiens. À titre d'exemple, nous pouvons citer les cas suivants. Salomon Kalonda Della, condamné injustement par la justice militaire. 2. Seth Kikuni, condamné injustement par le tribunal de paix de Kinshasa Gombe. Bernard Takaishe Ngumbi, arrêté injustement par le parquet près la Cour de cassation. 4. Matata Ponyo Mapon, poursuivi injustement avec ses immunités parlementaires et risque d'être condamné par la Cour constitutionnelle, du reste incompétente pour juger un ancien Premier ministre. A contrario, l'ANC Maniema, comme tout autre citoyen congolais épris du bon sens, assiste à l'impunité vis-à-vis de certains compatriotes d'une catégorie bien déterminée, alors que les soupçons graves pèsent sur leurs épaules. Nous pouvons citer, à titre d'exemple, le détournement de 126 millions de dollars du projet de construction de l'aréna de Kinshasa par M. Nicolas Kazadi. Le détournement de 32 millions de dollars du projet d'impression des bulletins scolaires.